Asalamu alaikum mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, uhali gani? Kwa mara nyingine nikukaribisha na nikualike katika wasaa wa kipindi ukipendacho, kipindi kinachokujia kila siku muda na wakati kama huu, kipindi cha Kumbuka Tujifunze. Tunajifunza kupitia masala ya dini ya Kiislamu, lakini mara nyingine tunakupeleka katika jamii, kwa sababu dini na dunia tunakusogeza katika jamii ili uweze kuelewa mambo mbalimbali yanayohusu masuala ya jamii yetu iliyotuzunguka. Tumepata fursa ya kutembelea maeneo ya Taveta. Tupo Taveta kwa ajili ya kulipeleka swali mtaani kupitia kipindi chako pendwa cha Kumbuka Tujifunze. Swali langu leo linasema kwamba nitajie mtume ambaye baba yake alikuwa mtume, babu yake alikuwa mtume, akapata kizazi, maana yake akazaa mtoto akawa mtume. Narejea swali, nitajie jina la mtume ambaye baba yake alikuwa ni mtume, babu yake alikuwa ni mtume, akapata kizazi ama akazaa mtoto akawa ni mtume. Hilo ndo swali langu la leo, nalipeleka mtaani maeneo ya Taveta kupata jibu kutoka kwa wakazi ama watu waliokuwepo katika eneo hili la Taveta. Mimi na wewe tukutane basi mtaani ili kuweza kushuhudia watanijibu nini. Lakini na wewe pia unayo fursa kuniandikia hapo kupitia comment, huyo alikuwa ni mtume gani ambaye ilikuwa silsila yake ilikuwa ipo hivyo. Mimi na wewe basi tufuatane tukapate majibu kutoka huko mtaani. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Hamid Ali Musini.
Hamid ni mwenyeji wa eneo hili?
Ndio.
Hemu hadithi mtazamaji wa Riyadh TV, hapa tulipo panaitwaje?
Hapa ni Taveta. Stendi hapo ndo Taveta.
Taveta stendi.
Ehe.
Hamid, na swali langu linasema hivi, nitajie mtume ambaye baba yake alikuwa mtume, babu yake alikuwa mtume, lakini akazaa mtoto akawa mtume. Hebu niambie ni mtume gani huyo?
Yusuf.
Yusuf.
Ndio.
Yusuf ndo babake alikuwa mtume, babu yake mtume, na akapata mtoto akawa mtume.
Mhm.
Uhakika?
Ndio.
Ikitokezea fursa ya kujifunza, upo tayari kujifunza zaidi?
Nataka.
Bado tujifunze zaidi ili kuweza kutambua masala ya dini na ya dunia, ili uweze kupata mengi yanayohusu masuala ya Uislamu wetu inshallah.
Ve?
Ujifunze zaidi na zaidi ili uweze kujua mengi yanayohusu Uislamu wetu inshallah.
Haya, nataka kujifunza kupitia mingi, maana mimi ni Muislamu.
Inshallah tuifuatilie Riyadh TV, naamini kupitia Riyadh TV kuna mengi mazuri yanayoletwa na utaweza kujifunza kupitia hiyo inshallah. Utafuatilia Riyadh TV?
Nitafuatilia sana kwa sababu wanafunza mambo ya dini, wanaelimisha, na sisi dini tunatoka katika mishipa ya Adamu na tunataka yani dini tunaipenda sana Waislamu.
Inshallah, asante sana.
Asante na wewe pia.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hassan Haji Hassan.
Hassan Haji Hassan. Hapa tulipo panaitwa wapi?
Njia Uzi.
Njia ya Uzi. Njia ya Uzi Taveta, Taveta njia ya Uzi.
Meli nne njia Uzi. Kuna meli nne njia Uzi na meli nne Taveta.
Hapa tuko meli nne njia ya Uzi.
Sasa.
Nataka unitajie mtume ambaye baba yake alikuwa mtume, babu yake alikuwa mtume, lakini pia akazaa mtoto akawa mtume. Hebu niambie alikuwa mtume gani?
Ismaili.
Ismail. Ismail alizaliwa na mtume, babu yake mtume, lakini akazaa mtoto akawa mtume.
Ndiyo.
Uhakika?
Uhakika.
Ismail babake nani?
Ibrahim.
Babu yake?
Hana babu mtume.
Mtume hana babu?
Babu yake si mtume, baba yake mtume.
Mwanawe Ismail, mwanawe anaitwa nani? Alikuwa mtume.
Yakub.
Yaqub. Uhakika?
Uhakika.
Upo tayari kujifunza?
Nipo tayari.
Tujifunze basi kupitia Riyadh TV Online ZNZ, kwa sababu Riyadh TV pale kuna mambo mengi ambayo kwa yanahusu dini na dunia. Naamini utafarijika, lakini pia utajifunza kupitia sisi na kupitia wengine inshallah.
Aya, inshallah.
Inshallah, asante sana.
Aya.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Nzuri.
Kwa faida ya mtazamaji wa Riyadh TV, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Salma Hamadi Juma.
Ni mwenyeji eneo hili la Taveta?
Ndio.
Nataka unitajie jina la mtume ambaye baba yake alikuwa mtume, babu yake alikuwa mtume, akazaa mtoto akawa mtume.
Ibrahim. Nabii Ibrahim.
Nabii Ibrahim. Uhakika?
Eh.
Kwa Nabii Ibrahim alizaliwa na mtume, lakini babu yake mtume, akazaa mtoto akawa mtume.
Ndio.
Upo tayari kujifunza zaidi masala ya dini?
Ndio.
Basi tujifunze zaidi ili tuweze kuelewa mingi yanayohusu dini yetu ya Kiislamu inshallah.
Inshallah.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Mambo vipi?
Fresh kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasim Juma.
Nasim, hapa tulipo panaitwaje?
Hapa ni Meli Nne, maarufu wake ni njia ya Uzi.
Meli Nne, umaarufu wake njia ya Uzi. Ni mwenyeji eneo hili?
Ah, ni mwenyeji.
Hebu nitajie mtume ambaye baba yake alikuwa mtume, babu yake alikuwa mtume, lakini pia akazaa mtoto akawa mtume. Alikuwa mtume gani?
Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Uhakika.
Uhakika.
Alizaa mtoto gani akawa mtume Mtume Muhammad?
Alizaa mtoto
Yaani mwanawe Mtume Muhammad ambaye alikuwa mtume ni yupi?
aise, hapo mtihani.
Hapo mtihani, lakini Mtume Muhammad jibu lake.
Mtume Muhammad.
Upo tayari kujifunza?
Nipo tayari kujifunza.
Tujifunze kupitia Riyadh TV Online ZNZ ili tuweze kunufaika na mengi yanayohusu dini na dunia inshallah. Upo tayari?
Nipo tayari inshallah.
Riyadh TV unaijua?
RTV sijui, ndo anza nisikie.
Basi tuifuatilie zaidi kupitia online YouTube channel. Basi inshallah utapata kujua mingi na utajifunza mingi. Yale unayoyajua utapata uhakika wake, na yale ambayo kwa huyajui utapata kuyajua inshallah.
Inshallah, alhamdulillah.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Fresh.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, mwambie unaitwa nani?
Naitwa Amur Ahmad Isa, kwa jina la umaarufu, kwa jina la uchoraji napenda kujiita Jagwan.
Jagwan, kazi ya uchoraji umeanza muda gani?
Mimi kazi ya uchoraji nimeanza kama kipaji fulani hivi wakati nipo zangu skuli.
Nipo na swali la dini, naomba nikuulize. Upo tayari?
Nipo tayari.
Nataka unitajie mtume ambaye baba yake alikuwa mtume, babu yake alikuwa mtume na akazaa mtoto akawa mtume.
Simjui kusema la kweli.
Humjui? Upo tayari kujifunza masala ya dini pia?
Nipo tayari kutokana na dini ni kitu muhimu sana kwenye maisha. Sababu bila dini unakuwa si binadamu, na tumeambiwa binadamu ili ukamilike uhesabiwe binadamu lazima dini iwemo kichwani. Kwa maana mambo mengine nimepitikiwa tu kidogo.
Basi inshallah tujifunze zaidi masala ya dini na masala ya kidunia ambayo yatakuwa yanaendana sawa na dini yetu ya Kiislamu, ili tuweze kwenda sambamba au sahihi na vile ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituagiza inshallah.
Inshallah tunaomba dua Mungu atujalie hivyo.
Basi inshallah kila la kheri, kazi njema pia.
Okay, asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Muhammad Shaban Vuai.
Muhammad ni mwenyeji eneo hili?
Ya, ni mwenyeji.
Mimi nataka nitajie mtume ambaye baba yake alikuwa mtume, babu yake alikuwa mtume na akazaa mtoto akawa mtume. Alikuwa mtume gani?
Mtume alikuwa babu yake
Unitajie mtume ambaye baba yake alikuwa ni mtume, babu yake alikuwa ni mtume, lakini pia akazaa mtoto akawa mtume.
Yakubu.
Yakubu.
Eh.
Uhakika?
Eh.
Mashallah.
Asante.
Umekumbuka kwa hakika ingine watajifunza kutokana na kile ambacho umekikumbuka inshallah.
Asante.
Umekumbuka vile ambavyo kuwa ulikuwa na hakika ndivyo umebahatisha.
Na uhakika ndivyo.
Inshallah, asante sana, mashallah.
Asante nawe.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za harakati mzee?
Alhamdulillah.
Naona hapo anapiga masala ya biashara, masala madawa ya sunna sunna,
Naam, madawa hii haitwi ya suna, hii inaitwa tiba ya asili.
tiba ya asili.
Naam.
Inshallah, kwa faida mtazamaji, unaitwa nani?
Naitwa Muhammad Isa Abdallah.
Muhammad Isa Abdallah. Mali Muhammad, mimi nataka unitajie mtume ambaye baba yake alikuwa mtume, lakini pia babu yake alikuwa mtume, vile vile akazaa mtoto akawa mtume. Alikuwa ni mtume gani?
Mimi ninavyomkumbuka kama Nabii Ibrahim.
Nabii Ibrahim.
Akazaa mtoto Ismail na Ishaq, wote wakawa mitume.
Baba yake Nabii Ibrahim alikuwa mtume?
Babake Nabii Ibrahim alikuwa si mtume, alikuwa ni mmoja anayeamini masanamu.
Inshallah. Upo tayari kujifunza lakini zaidi na zaidi?
Aya, naweza kujifunza kwa ninaloelewa, naweza kujibu.
Basi inshallah tujifunze zaidi. Naamini masala ya dini yamebobea. Mungu akujalie kila la kheri na uweze kuelewa zaidi na zaidi pale ambapo kuwa hujapelewa basi uzidi kupafungua inshallah. Tujifunze zaidi na zaidi inshallah.
Alhamdulillah, asante sana.
Shukran, kazi njema.
Haya, asante sana, karibuni tena.
Bila shaka mtazamaji wangu wa Riyadh TV Online ZNZ umenifaika, lakini pia umejifunza kutokana na kile ambacho wenzetu Walikizungumza na wakakiwasilisha hapa ili kusudi wewe uweze kujifunza na uweze kupata mengi mazuri yanayohusu dini ya Kiislamu. Narejea swali ili nikukumbushe swali langu lilikuwa linasemaje. Swali langu lilikuwa linasema kwamba nitajie mtume ambaye baba yake alikuwa ni mtume, babu yake alikuwa ni mtume, lakini akapata kizazi ama akazaa mtoto akawa ni mtume. Hilo ndio lilikuwa swali letu la leo ambalo tuliliwasilisha ama tulilipeleka kwa wenyeji wa maeneo ya Taveta. Mimi naenda kukupa jawabu sahihi ambalo litakunufaisha wewe, lakini pia utapata faida nyingi kutokana na hili. Jibu sahihi, mtume ambaye baba yake alikuwa mtume, babu yake alikuwa mtume, lakini akazaa mtoto akawa mtume ni Nabii Yaqub. Nabii Yaqub huyu kazaliwa na Nabii Ishaqa. Nabii Ishaqa kazaliwa na Nabii Ibrahim. Lakini huyu Nabii Yaqub kamzaa Nabii Yusuf. Yaani Nabii Ibrahim kamzaa Nabii Ishaqa, Nabii Ishaqa kamzaa Nabii Yaqub, na Nabii Yaqub akamzaa Nabii Yusuf. Kwa hiyo jibu sahihi ni Nabii Yaqub. Nabii Yaqub ndiye mtume ambaye baba yake alikuwa mtume, babu yake alikuwa mtume, na akazaa mtoto akawa ni mtume. Hii ndio jibu sahihi ndugu yangu Muislamu. Naamini umejifunza na umepata faida nyingi kutoka hapa Riyadh TV. Mimi niseme sina la ziada wala sina la zaidi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hamad Bakari kwenye THB, hujakosea. Nyuma ya kamera kasimama Maua Maalim. Hadi wakati mwingine panapo majaliwa, insha Allah, kwa heri ya kuonana.